Katika kuelekea mchezo wa kesho wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi kati ya Simba ya Tanzania na Al Ahly ya Misri, nyota wapya Simba waliosajiliwa kwa ajili ya michuano hiyo mikubwa wapo tayari kwa mchezo huo unaotarajiwa kupigwa kesho uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu. Bwana, tunaambiwa mastaa wapya Simba fiti kuwavaa Al Ahly, na ni kwamba kuelekea kwenye mchezo utakaopigwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mastaa wa hatua ya makundi kati ya Simba Sport Club ya Tanzania dhidi ya Al Ahly ya Misri, basi unaambiwa wale nyota wa Simba ambao wamesajiliwa kwa ajili ya michuano hiyo wako fiti kwa ajili ya kuwavaa Al Ahly. Wachezaji waliosajiliwa na Simba kwenye dirisha dogo la usajili kwa ajili ya michuano hiyo ya kimataifa ni mshambuliaji Junior Lokosa raia wa Nigeria na Peter Muduhwa raia wa Zimbabwe, ambao kwenye mchezo wa kwanza wa Simba iliyoshinda bao 1-0 dhidi ya AS Vita ugenini DR Congo hawakuweza kucheza kutokana na kutokuwa fiti. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari, kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola amesema kuwa wachezaji wake wote wapo fiti kwa ajili ya mechi hiyo, wakiwemo hao wawili, na kazi imebaki kwa makocha kuamua wamwanzishe nani. Anasema tumejiandaa vyema kwa mchezo huo, hatuna majeruhi yoyote na wachezaji wote waliosajiliwa kwa ajili ya michuano hiyo wako fiti na wamefanya mazoezi salama tayari kwa kabile Al Ahly. Tunatambua ubora wa wapinzani wetu. Al Ahly ni timu ambayo inaongoza kwa ubora Afrika, pia ni mabingwa watetezi wa michuano hii. Tunawaheshimu, lakini kutokana na mpira ni mchezo wa wazi, tumejipanga kupambana nao ili tuweze kuibuka na ushindi muhimu kwenye uwanja wa nyumbani. Sambamba na Matola, pia nahodha wa timu hiyo John Raphael Bocco amezungumza kwa niaba ya wachezaji ambapo ameweka wazi kuwa wamejiandaa vyema kisaikolojia kwa kabili Al Ahly. Anasema tunaiheshimu na tunaheshimu ukubwa wa wapinzani wetu, tumejiandaa kisaikolojia kwa kabili, pia tuna imani katika maandalizi tuliyofanya kuelekea mchezo huo. Tunaenda kupambana nao huku tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate ushindi ambao ndio lengo letu sote kwenye mechi hii, amesema Bocco. Lakini kwa mara nyingine, kwa mara ya mwisho pia timu hizi mbili kukutana ilikuwa ni Februari 12 mwaka 2019 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati huo ukiitwa Taifa Star, uwanja wa Taifa, na Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0 iliyofungwa na mshambuliaji Meddie Kagere dakika ya 65. Nadhani wengi pia mnakumbuka mambo hayo. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe, lakini pia kutana na notification. Nikuombe kama bado hujafanya hivyo, alafu ndio ndo mara ya kwanza kabisa ndio unapata nafasi ya kupitia channel yetu, na kuomba gusa maneno mekundu na usomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme tu kwa heri.